Kisii. Wapi? Kisumu. Kisumu hapana iko wachawi.
Tunatoka Kisumu.
Kisumu iko wachawi kidogo.
Sisi hakuna wachawi, lakini natoka Kisumu. Ulikuwa unaniitanga kama unaniona kwa TV, niko kwa nyumba. Na unanimulika na unasema zunguka ukuje. Leo mimi nakuja.
Aya, leo mimi naongea na wewe.
Ongea na mimi, hawa ni watoto yangu. Hawa
Hawa ni watoto yako.
Hawa ni watoto yangu.
Watoto ya mama. Karibu.
Ulikuwa unaniita nisunguke ni Nimeshakuja.
ukuje.
Leo niko hapa.
Naomba mnipe ruhusa nimalize hii kesi. Si mnaona mahali imefikia? Ndio niame. Sasa mama, ongea sasa.
Nilikuja hapa mwezi wa 5 mwaka jana. Nilikuwa nakufa pasta. Hebu toa hiyo nini. Nilikuwa nakufa tena mimi naaga. Si urongo, wacha kucheka.
Nimeacha. Sasa unaniambia niache na wewe unacheka. Wewe fungua hiyo kitu tuone vile mama ananiambia niache kucheka. Siku
Nilikuwa na bwana yangu.
Mamangu.
Bwana anakonjeka, mimi nakonjeka. Gonjwa inaenda inarudi. Inaenda inarudi. Paka nikatolewa kidole yangu moja. Nikabaki na nusu. Sasa hii kidole
Hii mguu haina kidole kingine.
Hakuna. Nilikuja hapa kama iko bado hata haijapona. Ni saa hiyo naona inapona. Ni inauma ndani kwa ngozi.
Sasa unasema ulikuja hapa ikiwa wewe unakufa.
Nilikuwa karibu kufa. Si urongo, iko hapa picha utaiona.
Alafu nini imefanyika? Imekuwaje?
Vile uliomba nikatoa meza ya Bwana, nilitupa hapa gojo nilikuwa nabeba.
Ile
Niliwacha hapa.
Zile crutches. Ukaacha hapa.
Nikawacha hapa nikaanza kutembea.
Na ndivyo mamangu anatembea.
Hata saa hii mimi natembea bila
mkwaju.
Lakini inajaribu kuuma.
Ameniambia niache kucheka. Na yeye anacheka, mamangu anacheka. Yawa. Mama, hii ni mguu.
Mguu Ya mama.
ya mama.
Vile ilianza.
Nyingine ni shika hii mama.
Unaona vile niko? Sikuwa nafahamu.
Sasa
Sasa hii ni hii ya pili.
sasa,
Hiyo ni ya pili, ilianza tena next kwa ile ya kwanza.
Ndio ukakuja huku.
Nilikuja kama wanatoa hii mguu ya kwanza hii. Hii.
Sasa
ya pili bado haijarudi hapa, ndio nakuja leo. Lakini nilikuwa naaga, bwana yangu aliaga, mimi Mungu akasema simama.
Baba aliaga, wote walikuwa wagonjwa, walikuwa wamelazwa, wote hawana fahamu, wote wa diabetic, pressure, mama akafanywa operation. After that baba aliaga, mama akabaki, na still vile tulikuwa tunazika baba, mama still bado alikuwa hospitalini, amegonjeka sana.
Yani mnazika baba na mama ako hospitalini.
Mama yuko hospitalini, wote walikuwa waende wote. Wote walikuwa waende wote. Lakini we thank God.
Naamini haulii, huyu amesema usilie.
Sitalia.
Okay.
We thank God because I've been watching you through online. Sasa vile niliona meza ya Bwana nikaambia watu, dada zangu, ndugu yangu, wote wakaleta mama hapa. Ndio that day alitupa hizo crutches. Nikaona hata nina video vile alikuwa anatembea akitoka kwa kiti vile anatembea. Na I thank God Na mama ametembea mpaka saa hii, baba tulizika. Tumeshukuru, tumerudi, tukasema pana mpaka tukuje tutoe asante, shukran. Kwa mama anatembea without scratches. Na yeah, mzima, yani nikifikiria huwa nalia because from the beginning mpaka saa hii.
Mama, wewe umepona.
Nilishika mchanga yangu mkono, nikatupa, nikasema wacha nifufuke. Sasa mi nasimama, natembea, niko na uzima. Ule alikuwa anafikiria atanipeleka, natoka kwa hiyo kifo, nitakufa ingine.
Sasa leo unataka nini?
Nakuja maombi, ule mrogi pasta boma yangu inafungwa tena inaharibika, kamana nilizaa watoto wengi
Ulizaa ngapi?
12.
Ngoja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 na unaendelea tu.
Naendelea
8, 9, 10 na unaendelea 11.
11, 12.
Wanafunzi wa Yesu.
Wanaume nilipatiwa ngapi?
Ulipewa wanaume wawili.
Ni wasichana hawa walikuwa 10. Sasa Mungu alichukua wasichana wangu wawili,
Ukabaki na 8.
nikabaki na 8.
Na vijana.
Haya, kijana yangu wa kwanza Mungu akachukua, nikabaki na mtoto wa 11. Huyo kijana tulikuja na yeye hapa siku ile. Sasa mi naona hata ndoa ya huyo mtoto haiingii vizuri. Mtoto anapata wasichana na wanatoka tu, wanapita kusana, anawacha
Na huyu bwana yake ako wapi?
bwana huyu ya hakuna hapa karibu, ni tena hakuna bwana, aliwachana na bwana yake.
Na bwana ya huyu
Ye iko na yeye lakini iko ng'ambo.
ako na bwana yake.
Ye
Ako na bwana yake mama.
iko naye.
Msichana wangu. Bwana iko.
Hakuna.
Unajua mama ni mzuri. Mama huwa ni anaponya moyo wa watoto wake. Lakini mtoto kule aliko anasema unaniponya kweli lakini naugua. Sina mume. Sasa mama, usimguze mama. Macho yangu niko na macho kama 7 hivi. Hizi mbili ndio unaona. Unajua mama aliniambia, nilimwambia wewe zunguka kuja, na mimi nimekuja.
Naona nimulika kwa nyumba yangu, mimi nakaanga kwa TV kila saa. Siwezi kuacha neno yako. Mafundisho yote wewe unafundisha mimi nasikianga kama niko kwangu.
Sasa mama, kwanza vile ulivyopona, hawa watu kila mmoja awe na ndoa yake.
Ndio mi inanileta. Nataka kila watoto yangu waoleke, ula hakuna mtoto asaye, mtoto mume akuwe na nyumba yake.
Yule ameolewa na nyumba yake, na akuje na kijana huyo wakutembelee.
Hey. Si ndio?
Wewe upokee wajukuu, ucheze na wajukuu. Hiyo ndio furaha ya nyanya.
Si ndio? Niko na vitukuu, wacha wajukuu.
Uko na vitukuu vingapi?
Niko na vitukuu 12. Ni wajukuu 50.
Nipe mkono. Yaani kama ni shule uko na primary nzima.
Nilikuwa na full class ya watoto, lakini Mungu alinyang'anya 3.
Mama, Mungu hawezi kupa watoto wako.
Nikabaki na 9.
Tufanye hivi. Watoto wako hawa waishi,
Amen.
waolewe hawa wasichana wote 8, waolewe wote, waishi maisha mazuri, wasio na watoto wazae, na wakifunguliwa kuzaa wazae mpaka washike break baada ya kuwa na watoto 6.
Amen. Vile mimi nilishika.
12.
Nilishika yangu, siwezi kusema urongo.
Uko na ngapi?
Kuna wanne.
Wanne.
Mimi sina mtoto.
Sasa wewe jiandae
Alizaa mmoja na akaaga.
akaaga.
Na akasimama.
Kwa hivyo yeye aanze kufikiria atazaa 10 na ngapi?
Afikirie kama anatoka kwa mbegu ya kutoa watoto.
Atoe watoto.
Atoe watoto.
Bwana Yesu asifiwe. Saa zingine katika ministry yangu hakuna kitu kinanifurahishanga kama kuongea na wazazi. Wanaongea maneno yaliyo hai na huwa wanaongea ni kama wanachimba ardhi wapande mbegu kwa ajili ya watoto wao. Vile huyu mama alivyosema, na kila mwana ambaye hata mzazi wake alikufa, kwa kinywa cha huyu mama nawe ubarikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Ni ya nini? Oh, ndio huyu mamangu. Ndio huyu mamangu. Kumbe wanaweka records. Situmpe Yesu makofi mazuri. Mama amesema uliniita ukaniambia zunguka kuja, nimekuja, wewe pia kuja na usicheke. Wanangu, muolewe vizuri kwa jina la Yesu Kristo, mpate heshima kwa jina la Yesu Kristo. God bless you kwa kuniletea mamangu hapa. Sasa mama, niende niongee na hao ambao wanarogwa huku Kisii. Asante mama ameniambia niongee na ambao wanarogwa